Tafadhali, tunawahitaji sana. Hii nchi itapanuka, Isiolo itapanuka. Wakati barabara inatengenezwa kutoka hapa mpaka Modogashe, tulikuwa tunasema 70% yaajiriwe. Mimi mwenyewe nikiwa chairman ya Roads na Land nilijaribu kusukumana na hawa ma Chinese. Ile kitu inanifanya ninyamaze ni hali ya vijana yetu ambaye wale hata wanapewa nafasi, ikifika saa 5 ameingia chini ya miti analala. Mpaka mimi naona Mchina hii, yaani unasikia mzee anajaribu kuongea, kusukuma, kutafuta haki ya vijana yake, lakini sasa ulimi yake pia anashindwa kuongea tena kwa ile kitu ile anaonyeshwa, "Angalia, angalia hii vijana wewe unatusukuma." Kwanza wa technical hakuna. Wale wa casual wanapewa ndio hii. Akikula miraa saa 5, jua kali, amejificha analala chini ya miti. Mimi ananiambia bana lipwa, nachukua rungu naenda kwa Chinese, anaambiwa video. Look, sleeping. Opportunity mingi tuko naye hapa inakuja, tafadhalini. Nani ataendesha gari moshi linatoka Lami kwenda Addis Ababa? Tafadhalini vijana. Nani ataendesha? Tuamkeni kabisa. Opportunities ya Isiolo itakuja kupanuka sana. Tafadhalini.